Mungu kwa jinsi anavyonitunza mimi na familia yangu. Pia nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu. Kipindi kile tunaombea wanachuo, naye alikuwa kwenye mitihani. Ni juzi tu amenipigia simu kwamba mama, ile mitihani niliyofanya nimefaulu. Hivyo nimesimama madhabahuni hapa kumshukuru Mungu kwamba madhabahu hii ina majibu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nimesimama mbele zenu na mbele za Mungu hapa madhabahuni kumshuhudia Mungu makuu aliyonitendea ambayo mimi siyawezi. Mimi nilitaka kuhudhuria ibada ya jioni, nikazuiliwa ninapokaa nafanya kazi. Muda wa kufanya usafi jioni nikazuiliwa. Nikaanza kumuomba Mungu wetu, Mungu nifungulie milango na madirisha ninapofanya kazi, nipate hela ninunue kiwanja nijenge. Mwezi wa 9 mwaka jana nikanunua. Mwezi wa 6 mwaka huu nikaanza ujenzi. Ninachomshukuru Mungu, alinisaidia wakati wa kujenga. Fundi akaona sina muda wa kumsimamia, akafanya yake, lakini Mungu hatupi wake. Nikamwita shangazi, mtoto wa kaka ukoo, njoo unisaidie usimamie ujenzi, mimi sina muda. Akaza kanisimamia, ujenzi uliisha. Mungu namshukuru kwa makole nitendea. Ni muda wa kutoa shukurani. Nimeleta kipande cha bati kiko pale karibu na mlango mkono wa kushoto, na Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Esther Leonard, ni mkazi wa hapa Kahama, niko zoni ya Israeli. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Hakika huu ni mwezi wa kuona matendo yake ya ajabu. Mungu wangu amenitetea, amenifanyia mambo makubwa. Nadhani hivi mnavyoniona saa zingine labda msingeniona au mngesikia taarifa zingine, Leo nimeona mkono wa Bwana. Asubuhi nimeamka asubuhi, nilikuwa nafanya kazi pale nyumbani, nafanya kazi zangu, nilikuwa nimemaliza. Baadaye nikawa nimepigiwa simu na mdogo wangu, alikuwa anakuja, akawa amefika pale nyumbani. Sasa nikawa nimeishiwa mkaa, nikawa sasa nasema nikachukua hela kwenye pochi, nikachukua mkaa. Kitendo cha kuingia chumbani, akatoka mjusi mkubwa, nasikia kitandani po, nikagopa. Huyu mjusi naye katokea wapi? Pale pale nikaanza kumkemea yule mjusi. Alipoanguka kitandani na kufa hapo hapo. Nikasema kweli Mungu amejibu. Hawa ndio wabaya wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, anaendelea kunipigania. Mungu anaonekana, ananiweka katika viwango vya juu, ananitoa viwango vya chini, ananiweka katika viwango vya juu. Namuona Mungu, sijawahi kujuta. Nimepitia mapito mengi, lakini Mungu wa mahali hapa hajawahi niacha. Mungu wa mahali hapa ananipenda, anapenda nyumba yangu, anapenda maisha yangu. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa, tumshikilie Mungu wa mahali hapa. Walionifahamu sikuwa hivi mimi, nilikuwa nimechoka. Leo nang'aa, napendeza. Ni kwa ajili ya Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho, anatupendezesha. Hata kama umepitia gumu gani, endelea kumwomba Mungu mpendwa. Mungu wa mahali